Hivi una habari ya kwamba mikao ambayo huwa tunaikaa mara kwa mara pindi ambapo tunakuwa tumejisahau, yani hiyo ni mikao ambayo tulishaizoea, ama tunasema hiyo ni mikao ambayo huwa ni ya kwetu original kabisa. Ni mikao ambayo inaweza ikatuambia kwamba sisi tuna asili za namna gani. Sikuachana na ule mkao ambao pengine utakuwa umeweka pozi kufatana labda na mazingira fulani ama labda kufatana na kitu fulani, lakini kuna ile mikao ambayo unakuta umejisahau na ni mkao wako wa mara kwa mara. Huo mkao huo huwa unaweza kukuambia kuhusiana na asili zako, ni mtu wa aina gani ama ni mtu ambaye una asili za aina gani. Karibu sana katika chaneli yako pendwa ya DMendTV, kipindi hewani ni Siri. Hebu tuweze kufahamu siri za mikao hii tofauti ambayo unakuta pengine ukiwa umejisahau ama pengine ukiwa tu upo katika mazingira fulani unajikuta huo mkao ni mkao ambao umezoea kuukaa na ni mkao wako wa mara kwa mara. Tukianza na mkao namba 1. Huyu mtu mara nyingi ni mtu ambaye huwa anaongozwa sana ama ameshajitengenezea mazingira ya kuweza kuwa na sheria, ama tunasema ni mtu ambaye anafata misingi fulani ambayo ameiweka sana katika mfumo wa maisha yake. Kama kuna kitu ambacho anahitaji aweze kukifanya ama kama kuna jambo ambalo anahitaji aweze kulifanya, basi unakuta ameshatengeneza mazingira ya kwamba ikifika muda fulani ama wakati fulani lazima hicho kitu awe ameshakifanya. Lakini pia ni watu ambao huwa wanaamini ya kwamba mara nyingi wao wana uwezo wa kufanya vitu ama wana uwezo wa kuwa na vitu vikubwa katika mfumo wa maisha yao. Hii ni asili ambayo huwa inakuwa pamoja nao, lakini pia ni watu ambao tayari wanaamini ya kwamba wao ni washindi, lakini pia wao ni vichwa katika mazingira tofauti. Kwa hiyo unakuta anafanya kitu huku akiwa anaamini ya kwamba ana uwezekano mkubwa wa kuweza kupata. Lakini uzuri wa hawa watu ni watu ambao kwa asilimia kubwa ni watu ambao wanajua kusema asante, yaani ni watu ambao wanajua kushukuru. Kwa hiyo ukiona ya kwamba wewe unakaa mkao nambari 1 lakini ni mtu ambaye haushukuru, basi utambue ya kwamba huko sio asili yako. Asili yako ni mtu ambaye unakuwa ni wa kushukuru. Ni watu ambao pia sio rahisi sana kuweza kuangukia ama kuweza kuingia ama kudumbukia katika mambo ambayo pengine wanaweza wasiwe wameyapenda. Kama kuna vitu ambavyo wanakuwa hawajavipenda, ni ngumu sana kuweza kuwakuta wakidumbukia. Ni tofauti na watu wengine, unakuta wanaingia kwenye mambo ambayo wao wenyewe hawayapendi kwa sababu tu ya marafiki zao ama watu wao wa karibu wameweza kuingia huko na wao wanajikuta wakiingia. Lakini kwa asilimia kubwa hawa ni watu ambao hawaingii katika vitu ambavyo hawavipendi. Lakini pia ni watu ambao siku zote wamejawa na taarifa nyingi sana. Yaani ni watu ambao wana taarifa. Ukimuuliza kuhusiana na kitu ambacho kimetokea ama jambo ambalo linaendelea, basi yeye anaweza akakupa udambwi wote, ama anaweza akakuelezea vitu vyote ambavyo kimsingi vilikuwa vinaendelea katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo ni watu ambao wamejawa sana na taarifa mbalimbali, ziwe ni taarifa ambazo zinahusiana na mazingira fulani, inaweza ikawa hata ni umbea wa kawaida, basi mara nyingi hawa watu wanakuwa na hizo taarifa, ama hizo taarifa mara nyingi wanakuwa tayari wanazo. Ni watu ambao huwa hawapendi kuweza kujinyima. Hawa ni watu ambao siku zote nguvu yao ambayo wanaiwekeza kwenye kutafuta, wakipata basi wanatumia pale ambapo wanaona kabisa nafsi zao zitarizika ama zitafurahi. Kwa hiyo ni watu ambao huwa hawapendi sana kuweza kujibana ama kujinyima. Ni watu ambao huwa wanapenda sana kuweza kujiachia. Hii ni moja kati ya asili yao kubwa. Huwa wakipata basi mara nyingi utakuta wanafanya vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawafanya wao kuweza kuwa na furaha sana sana. Lakini pia ni watu ambao mara nyingi huwa hawana wasiwasi na vitu tofauti. Yaani ni watu ambao tunaweza tukasema wanajiamini kwa namna fulani hivi, ama kuna vitu fulani ambavyo tayari ni kama asili yao, hawana mashaka, hawana wasiwasi, ama ni watu ambao wanaweza wakafanya jambo kwa kujiamini kabisa, na hii ni kwa sababu hawana wasiwasi wala mashaka kuhusiana na kile kitu ambacho wanakwenda kupambana nacho ama katika mazingira tofauti.
Tofauti. Ingawa pia ni watu ambao huwa wanaambatana na ujuzi wa kuweza kugundua mambo mengi tofauti, lakini pia ni watu ambao ni waanzilishi wa mambo mengi ama vitu vingi sana. Kwa hiyo ni watu ambao wako vizuri pindi ambapo utawashirikisha kwenye mazingira ya majukumu fulani, basi tegemea kwamba kuna kikubwa ama kuna kitu ambacho huwa kinaweza kikatokea. Ni watu ambao wana ujuzi sana, lakini pia wanaibua baadhi ya mawazo mapya ambayo yanaweza yakasaidia katika kitu fulani. Ingawa pia kuna wakati wanakuwaga kama vile wana utoto fulani, yani ni watu ambao wana kautani fulani ambako kanakuwa kama vile kakitoto ama tunasema kautani haka kanawafanya wao wakati mwingine waonekane kama vile watoto, lakini hii ni asili tu ambayo wanakuwa nayo. Wanakuwaga na viutani utani fulani hivi ambavyo mara nyingi usipokuwa makini unaweza ukahisi ya kwamba huyu mtu labda ana kautoto sana, lakini ndio hivyo, hiyo ni asili yao ambayo wanakuwa wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. Lakini pia ni watu ambao mara nyingi huwa wanapenda kutoa mawazo ama kuchangia kitu chochote ambacho wanacho, kama kinachohusiana na mazingira ya maongezi ama mawazo ya kawaida. Lakini kwa wakati huo huo huwa tena wanakuwa ni watu wa kufuatilia ya kwamba je, yale mawazo ambayo wameyatoa yamefanyiwa kazi ama ni mawazo ambayo yameweza kuleta jibu gani ama ni kitu gani ambacho kimeweza kutokea baada ya wao kuweza kutoa mawazo. Kwa hiyo ni watu ambao huwa wanapenda sana kuweza kujisikiliza, lakini pia huwa wanafuatilia kile kitu ambacho wanakuwa tayari wamekwisha kisema ama toka hapo awali wamekwisha kitanguliza sehemu fulani. Huwa wanapenda sana kuweza kufuatilia ili waweze kujua mwendelezo. Na hii ni katika hata pia mazingira mengine. Kama kuna kitu ambacho anakuwa amekianzisha, basi atahakikisha anakifuatilia mwendelezo wake unakuwa vipi ama mwendelezo wake unakaa katika mazingira ya namna gani. Kwa hiyo hao ni watu ambao huwa wanapenda kuweza kukaa kama pozi nambari 1 ambalo linaweza kuonekana hapo. Tuweze kuhamia katika pozi namba 2, tuweze kufahamu hawa watu huwa wana asili zipi ama huwa wana vitu gani katika mfumo wa maisha yao. Hawa ni watu ambao mara nyingi wana malengo makubwa sana, ama ni watu ambao tunaweza tukasema wana maono ya mbali ama kuweza kutazama vitu ambavyo vinaweza vikaja huko mbali kabisa. Yaani unakuta kwa wakati kama huu ama kwa muda ambao kimsingi kama huu, wao tayari wana malengo ya mbali, lakini pia ni watu ambao huwa wanajiamini ya kwamba wao wana ujuzi wa kuweza kuanzisha kitu, lakini pia kufanya jambo, lakini pia ni watu ambao pia wanakuwa na nguvu kubwa sana katika mazingira hayo ya ujuzi. Na hii ni kwa sababu ni asili ambayo ipo pamoja na wao. Wanakuwa na malengo makubwa, lakini pia malengo hayo huwa kwa asilimia kubwa huanza kuyafanyia kazi taratibu. Yaani ni watu ambao wamekwisha anza kufanyia kazi kile kitu ambacho wanadhani ya kwamba wanaweza wakaja kuwa nacho ama wanadhani ya kwamba kinaweza kikafanikiwa. Kwa hiyo ni watu ambao mara nyingi huwa wanapenda sana kuweza kufanya kile kitu ambacho kimeingia kwao kama vile ujuzi mpya. Lakini pia ni watu ambao wakiungana kwenye kundi ama tunasema ni watu ambao wakiwa kwenye kundi wanajiamini sana. Yaani wakiwa kundi kama kundi wanajiamini katika hali ya kufanya vitu vingi. Lakini pia ni watu ambao mara nyingi huwa wanafanya vitu kwa ukubwa pindi ambapo wanakuwa wameungana, lakini pia matokeo yake pia huwa yanakuwaga ni makubwa sana pindi ambapo watu wa sampuli hii wataungana. Ni watu ambao pia wanajiamini zaidi katika mambo tofauti, lakini pia wakiamua kufanya jambo basi wanalifanya katika hali ambayo inakuwa ni ya ukubwa zaidi. Lakini pia ni watu ambao mara nyingi wanakuwa na vitu vipya ama tunasema wana mawazo mapya ambayo mawazo hayo mara nyingi yanakuwaga mengine ni ngumu kuweza kuyatimiza, ama ni watu ambao wanapata mawazo mapya, lakini pia mawazo hayo kuweza kuyatimiliza yote inakuwa ni ngumu, na hii ni kwa sababu wamejaliwa na mawazo mapya kila wakati ama kila mara. Huwa wanawaza kitu kipya, nini wafanye, nini waanzishe, ama nini wanaweza wakafanya katika mazingira ya namna fulani. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wana asili ya kuwa na mawazo mapya. Yaani huyu mtu ukienda kumwomba mawazo kuhusiana na kitu fulani ama jambo fulani, basi atakushauri vizuri sana. Ni watu ambao wana ushauri mzuri sana, lakini ni watu ambao pia baadhi ya mambo yao wanashindwa kuweza kuyatimiza yote, na hii ni kwa sababu wana mawazo mengi, lakini pia kuna baadhi ya vitu vingi wanatamani kuvifanya, issue inakuwa ni kuweza kuvimanage vyote ama kuweza kuvihimili vyote. Lakini pia ni watu ambao mara nyingi huwa wanapenda kuweza kupatana na watu wapya mara kwa mara, na hii inaweza ikawa ni kupata kampani ama marafiki. Ni Ambao huwa wanapenda watu wapya mara kwa mara. Ni watu ambao huwa hawapendi kukaa na watu wa aina moja. Yaani ni ngumu sana ukamkuta ana marafiki wa aina moja. Mara nyingi utakuta ana marafiki wa aina tofauti wenye tabia tofauti tofauti, na hii ni kwa sababu asili yao kubwa ni kwamba wanapenda sana kuweza kuwa karibu na watu wengi wa aina tofauti pia. Lakini pia ni watu ambao huwa wanapenda sana safari. Yaani kwenye masuala ya safari basi hawa huwaambii kitu. Ni watu ambao wanapenda sana kwenda huku na kule. Tena wakipata nafasi hata dunia nzima wanaweza wakazunguka. Watu wenye asili ya mkao huu nambari 2. Kwa hiyo huwa wanapenda sana safari, lakini pia wakipata chansi ya kutoka basi mitoko yao inakuwa ni ya mara kwa mara. Kwa hiyo unaweza ukakuta karibu kila mara ama kila wakati ni watu ambao wako njiani kuweza kutembea huku na kule ama kufanya shughuli zao za mara kwa mara, lakini zinahusisha matembezi ya mara kwa mara. Lakini pia ni watu ambao mara nyingi ni wepesi sana kuweza kubadilika kuhusiana na maisha yao binafsi, muonekano, mazingira yale ya kibiashara, lakini pia na vitu vingine ambavyo vinakuwa vipo kwenye mfumo wa maisha yao. Na hii haijalishi ni kwa muda gani ambao watakuwa nao, haijalishi ni kwa wingi ama kwa uchache wa muda, lakini unakuta kwa asilimia kubwa basi wameweza kufanya mabadiliko mengi ama kuna vitu ambavyo wanakuwa wakivionyesha kama vile mabadiliko. Kwa hiyo hiyo ni siri ya watu ambao huwa wanapenda kukaa sana mkao huo nambari 2. Ingawa kuna vitu vingine vingi ambavyo vinakuwa vimeambatana na wao, lakini mata zaidi ni vitu hivi hapa ama ni sifa hizi hapa ambazo huwa ni asili zao kubwa sana. Lakini pia watu hawa huwa wanapenda sana mazingira ya namna hiyo. Pia watu wengine ni watu ambao huwa wanapenda kukaa pozi namba 3 au mkao namba 3. Mara nyingi hawa watu wana asili ya kupenda sana kuweza kukubaliwa. Yaani mfano akiwa kwenye maongezi ama wakiwa na lao jambo ama akiwa anaweza kuchangia kitu fulani, basi ukimkubalia ni kitu ambacho huwa kinamfanya kuwa na furaha. Lakini pia ni kitu ambacho huwa wanakipenda zaidi. Lakini pia pindi ambapo unawakubalia basi ni kitu ambacho huwa kinawapa hamasa katika mambo mengi ama katika vitu vingi. Lakini pia ni watu ambao huwa hawajishtukii. Yaani mara nyingi huyu ukimpeleka hata sehemu akachague vitu, anaweza akachagua vitu vingi pasipo hata kuweza kujishtukia wala pasipo hata kuweza kushtukia. Kwa hiyo gharama zinakuangukia wewe ambaye umempeleka akachague. Na hii ni kwa sababu ni watu ambao huwa pia wanapenda sana kuweza kujiachia, ama ni watu ambao huwa wanapenda sana kuweza kuwa huru pindi ambapo wamepata nafasi ambazo zinakuwa sio za kujirudia mara kwa mara. Pia ni watu ambao mara nyingine wanakuwa kama vile wamechanganyikiwa pindi ambapo anapata surprise ya aina fulani, yani furaha yake inapitiliza, ama tunasema ni watu ambao wanafurahi sana pindi ambapo anapata kitu kama vile surprise ama kitu ambacho kinaweza kikawa ni cha kumfurahisha. Kwa hiyo unakuta wanafurahi kupitiliza ule ukawaida kiasi cha kwamba unaweza ukahisi ya kwamba huyu mtu sasa anakwenda kuwa kichaa. Yani kuna mazingira fulani anaweza akawa anaonyesha furaha yake, lakini wewe ukahisi ya kwamba mbona kama imepitiliza. Ni watu ambao huwa wanapenda sana kujiachia, na hii ni kwa muda mwingi sana, ama tunasema wanahitaji sana nafasi kubwa sana katika hali ya kuweza kujiachia. Pia mara nyingi ni watu ambao huwa wanapenda kuweza kwenda moja kwa moja kwenye kitu, yani mfano kama vile anaongelea kuhusiana na kitu ama anakuelezea kuhusiana na jambo, hapendi kuweza kupindisha pindisha. Ni watu ambao watakuelezea kila kitu kwa unyoofu, lakini pia kama jinsi ambavyo kilivyo. Kwa hiyo hii ni asili ya watu ambao wanapenda kukaa mkao ambao unakuwa ni namba 3 ama pozi kama hili hapa namba 3, kwa sababu ni watu ambao wana asili hizo ama ni vitu ambavyo huwa wanavipenda. Hawapendi kuweza kupindisha mambo, lakini kama ni kukupa ukweli atakupa ukweli ambao umenyooka. Lakini pia kuna watu ambao huwa wanapenda kukaa staili hii hapa ama pozi hili hapa ambalo liko namba 4. Mara nyingi hawa ni watu ambao wanajitegemea kwa wakati. Pindi ambapo itafikia muda wao wa kuweza kujiandaa kimaisha ama kufanya vitu vyao kuhusiana na maisha yao, basi hawasiti kuweza kufanya harakati mapema za kuweza kujiandaa, kujitegemea. Ni watu ambao wanapenda sana kuweza kujitegemea. Wakipata fursa ambayo wanaweza wakajisikiza ama wakaanzisha kitu ama jambo fulani, basi unakuta kwa wakati na kwa muda sahihi wamekwisha anza ama tayari wanafanya kwa ukubwa ambao unatakiwa. Na hii huwa Wanazingatia sana, na hii ni kwa sababu wanaamini ya kwamba hawana nafasi wala hawana muda wa kuzidi kupoteza. Kwa hiyo wakipata chansi ama fursa wanaitumia vizuri sana, si watu ambao wanapenda pia kupoteza muda. Pindi ambapo itafikia muda wa kujitegemea, basi kwa wakati unakuta anajitegemea. Lakini pia ni watu ambao huwa hawapendi kuchelewa kwenye mambo mengi. Hivyo kwenye mambo mengi wanakuwaga ni watu ambao mara nyingi huwa wanawahi ama wanakwenda na muda. Kwa hiyo pindi ambapo utamchelewesha kwenye mambo yake ama pindi ambapo utajaribu kuweza kuchelewa, basi mara nyingi hawa watu huwa wanakasirika sana. Ni watu ambao wanapenda muda uweze kuzingatiwa ama muda uweze kwenda kwa wasaa ama tunasema kwa kipindi ambacho kinatakiwa, pia kwa makubaliano maalum ambayo mlikuwa mmekubaliana. Ukichelewa basi tambua ya kwamba utakuwa umemkwaza mtu wa namna hii. Lakini pia ni watu ambao mara nyingi huwa wanapenda kukaa mkao wa kujibana, ama tunasema pindi ambapo kunakuwa na watu wengine wanapenda kuweza kukaa fulani hivi kama vile wanajitenga fulani. Hii ni asili yao. Pia watu hawa huwa wanaguswa sana, inaweza ikawa na hisia mbalimbali, inaweza ikawa na matukio tofauti. Basi ni watu ambao huwa wa kwanza sana kuweza kuguswa, ama pindi ambapo kunatokea jambo basi wao huwa linawagusa moja kwa moja, na kwa wakati mwingine huwa wanajisikia vibaya ama kulingana na tukio jinsi ambavyo litakuwa. Lakini pia ni watu ambao hawapendi siri zao ziweze kuongelewa mbele za watu, kwa sababu ni rahisi sana kuweza kuguswa kihisia, lakini pia wanaweza wakajisikia vibaya ama kama vile umewakosea sana pindi ambapo utajaribu kuweza kuongea mambo yao mbele za watu. Na hii ni kwa sababu ni watu ambao moja kwa moja huwa wanaguswa kihisia ama hisia zao ni za karibu sana. Lakini pia ni watu ambao ni wawazi katika mambo mengi, katika vitu vingi wanapenda kuweza kuwa wawazi, lakini pia ni watu ambao huwa wanapenda kuweza kushirikisha hata watu wengine pindi ambapo wanahitaji msaada ama wanahitaji mawazo ama wanahitaji kitu fulani kutoka kwa watu wengine, basi ni watu ambao ni wawazi sana. Lakini pia ni watu ambao huwa wanapenda kuweza kuongea ama tunasema ni waongeaji wazuri, na hii ni kwa kutafuta faraja ama kwa kutafuta amani ya mioyo yao. Kwa hiyo kama kuna kitu kimemsibu ama kuna kitu ambacho hakiko sawa ama kuna jambo fulani ambalo analo, basi moja kwa moja ataweza kuliongea. Hii ni nafasi ya pekee ya yeye kuweza kutafuta faraja, lakini pia kwa wakati huu huo ni katika hali ya kuweza kutengeneza mazingira ya kuwa na marafiki ama kuwa na ukaribu na watu wengi tofauti tofauti. Lakini pia ni watu ambao wako tayari kuweza kumzuia mtu yeyote yule ambaye atakuwa amewaingilia katika mipaka yao, ama tunasema mtu ambaye tayari atakuwa ameshaanza kufanya kitu ambacho ni tofauti na wao. Wao wako radhi ama wako tayari kuhakikisha huyu mtu wanaweza kupambana naye mapema kabisa kabla hajaingia zaidi ama kabla hajawachokoza zaidi, basi utakuta amekwisha anza kuanzisha mashambulizi. Ni watu ambao pia huwa wanakuwaga na hasira za karibu, hasa pindi ambapo utamgusa katika mazingira ambayo yanakuwa sio, ama pindi ambapo utamuongelea katika hali ambayo inakuwa sio. Lakini pia kuna watu ambao huwa wanapenda kukaa kama mkao namba 5 ama pozi hilo namba 5. Mara nyingi hawa ni watu ambao huwa wanapenda kuweza kufata sheria ama mtiririko fulani ambao wanakuwa wameuweka katika mazingira ya namna fulani. Yaani akikwambia kitu fulani kifanyike kwa wakati fulani ama kwa muda fulani, basi sheria hiyo iweze kutimizwa ama hilo jambo liweze kufanyika kama jinsi ambavyo inakuwa imeweza kupangiliwa. Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda sana kuweza kutimiza kulingana na mtiririko fulani ama sheria fulani ambayo wanakuwa tayari wamekwisha iweka. Watu ambao pia ni wagumu sana kwa wakati mwingine kuweza kukubaliana na jambo fulani ama kuweza kukubaliana na kitu fulani. Lakini pia ni watu ambao mara nyingi wamekuwa wakishauri, lakini pia wakati mwingine kusapoti pindi ambapo wanaona kuna umuhimu ama hicho kitu ama hilo jambo linafaa katika mazingira fulani. Pia ni watu ambao wamejawa sana na mazingira ya hamasa ama ni watu ambao wanajua kuhamasisha, lakini pia hata wao pia ni watu ambao wanahamasika.
Pia mara nyingi huwa wanapenda kwenda sehemu ambayo wanajua kwamba hichi kitu nikikianzisha ama sehemu hii nikienda kuishi basi kila kitu kitakwenda vizuri. Kwa hiyo huwa wapendi kwenda sehemu ambayo inaweza ikawa ni changamoto kwao ama inaweza ikawa ni matatizo kwa upande wao. Kwa hiyo ni watu ambao mara nyingi wanapenda kwenda sehemu ambayo mara nyingi inaweza ikawa ni msaada kwao ama yenye kurahisisha kile kitu ambacho wanakifanya. Lakini pia watu hawa mara nyingi huwa wanapenda kuweza kuonekana wakubwa ama wanapenda nafasi zile za ukubwa ama wanapenda kuweza kuonekana mbele za watu ya kwamba wao wako sehemu fulani ama wamefikia kwenye hatua fulani. Hii ni hulka ambayo wanayo, lakini pia hii ni moja kati ya kitu ambayo tayari ni asili yao. Kwa hiyo huwezi ukawalazimisha wawe kama mtu mwingine ama wabadilike na kuwa kama mtu mwingine. Kwa hiyo hii ni hulka yao ambayo wamejaliwa. Lakini pia kuna baadhi ya mazingira huwa wanakuaga na aibu ama kahali fulani kauoga, na hii ni kutokana na kwamba kuna baadhi ya asili pia huwa wanaambatana nazo yenye kuashiria aibu ama kauoga fulani katika mazingira ya namna fulani. Mimi ni kushukuru sana, niseme asante. Kwa hiyo hizo ni asili za baadhi ya mikao ambayo kimsingi utakuta mtu amekaa pengine amejisahau ama huwa anapenda kukaa hivyo mara kwa mara. Kwa hiyo hizo ni asili baadhi, lakini pia wanakuwa na asili nyingine nyingi sana, lakini hizo ni baadhi ambazo ni muhimu ama ambazo ya kupaswa uweze kuzifahamu kutoka kwao, ili pindi ambapo utaishi ama kukaa na mtu wa namna hii, basi unakuwa unajua ni kitu gani uweze kufanya ama ni mazingira gani uweze kuyaandaa pindi ambapo unakuwa na mtu mwenye asili za namna hii.